Hivyo basi, napenda tena fursa hii kuwasihi sana tume kusimamia vizuri uchaguzi huu kwa kufuata katiba, sheria na taratibu za uchaguzi za nchi yetu. Aidha, narudia kwa kuvihimiza vyama vya siasa kushiriki kwenye uchaguzi huu na kujiepusha na vitendo vya vurugu. Vurugu hazijengi, vurugu zinabomoa. Na ni vyombo vya ulinzi na usalama visimamie usalama wa Watanzania. Yule atakayechokoza kwa kufanya vurugu basi atakuwa amechokoza yeye. Lakini mimi nina imani kubwa kwamba mambo yote yataenda vizuri. Napenda pia kuwahimiza wananchi kujiandaa kushiriki kwenye uchaguzi huo, kwanza kwa kujitokeza kwenye mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa ili kusikiliza sera, lakini pia kwenye zoezi la upigaji kura. Kama nilivyosikia, kampeni za uchaguzi zitafunguliwa tarehe 26, unless kama nimekosea tarehe. Tarehe 26 mwezi unaokuja Agosti 2020, na zitakamilika tarehe 27 Oktoba 2020, na uchaguzi utafanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Nafikiri itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku ya uchaguzi itakuwa siku ya mapumziko. Tutaitangaza rasmi. Ndugu zangu, nilishaeleza kwamba leo nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua jengo hili zuri. Lakini nimemsikia pia kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji ukamilishaji wa jengo lenyewe. Nataka nikuthibitishie hizo zilizobaki baki, nitamweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu afuatilie. Tutawaongezea milioni 500 zinunue hivyo vifaa mnavyotaka ninyi. Lakini pia vile vifaa mlivyokuwa navyo Dar es Salaam mvibebe pia mvilete hapa. Hakuna sababu unapoanza na nyumba mpya na kitanda lazima kiwe kipya na godoro liwe jipya, mwisho utasema na mke awe mpya. Tume ya Uchaguzi oye! Kwa hiyo vile vifaa vilivyoko Dar es Salaam na kwa vile magari yapo, mvilete vianze kutumika. Na saa nyingine mnaweza mkaleta vifaa vipya vikawa vifaa ambavyo havitawasaidia sana, kwa sababu sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi, vikawa vifaa ambavyo vitaharibu information zenu ambazo mnataka kuzisimamia vizuri. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Jaji Kaijage, vile viti vyako vizuri vya kule Dar es Salaam, zile meza nzuri zilizoko kule, yale madro, zile kompyuta, yale mafaili, msiyaache huko. Muweze pia mengine ambayo mnafikiri yanaweza yakatumika vizuri, myalete hapa, mwanze kufanya kazi mara moja. Na nina uhakika katika jengo hili kubwa la ghorofa 8 mtapanga maeneo angalau hata baadhi ya vyumba ambapo na sisi viongozi wa vyama mbalimbali tunaweza tukapata pia hata ka ofisi ofisi hivi, kwa sababu ni jengo la Watanzania. Tunaonaga kwa Mheshimiwa Spika wana vyumba vyumba wale wenye viti. Sasa kama kwenye ofisi ya spika kuna maeneo hata wabunge wanapoweza kukutania, ni lazima katika ratiba yenu na katika majengo yenu mtakavyoyapanga, basi pawe na facilities ambazo zitakuwa zinawasaidia viongozi wote wa vyama vyote bila kubagua, wawe na facilities hata za kufanya mambo yao katika jengo hili ambalo ni jengo muhimu kwa manufaa ya Watanzania wote.